Pembeni yangu niko na kaka mwingine atatuambia anajishughulisha na nini na biashara leo pia iliendaje pale kwenye banda na anawashauri nini vijana wengine ikitokea sikukuu nyingine ama opportunities nyingine kama hizi, fursa hii yani waichukuliaje wao kama vijana katika swala zima la uchumi.
Asante. Na kwa majina naitwa Goodluck Fungo. Ni kijana, ni msharika wa usharika wa Salasala na ni mjasiriamali. Napenda sana masuala ya biashara, na moja ya biashara ambayo najihusisha ni biashara ya mtandao ambayo ipo chini ya kampuni ya Neolife, na tuna bidhaa nyingi. Tuna bidhaa za usafi, tuna bidhaa za afya, tuna bidhaa za uzito, bidhaa za kilimo. Ya zote hizo bidhaa ni organic, na kama tunavyojua saizi hali halisi ya maisha, kemikali zimekuwa nyingi. Kwa hiyo tumekuwa ni watu wa kuhamasisha sana watu kutumia vitu ambavyo ni organic, ambavyo ni vizuri kwa afya yao. Kama hapa mnaponiona nimeshika bidhaa ya usafi moja inaitwa Care. Hii ni kama ni antibacterial. Ina bidhaa ambayo inafua yenyewe. Hii ni bidhaa ya sabuni inaitwa G1 ambayo hii inaweza ikafua yenyewe mpaka kilo 5 za nguo. Na hii ambayo ni kiboko ya madoa na inaua wadudu wote ambao wanakuwa wapo katika mazingira yetu. Kwa hiyo badala ya kutumia madawa ya mbu yale yanayoleta kansa, yanayoleta shinikizo la damu, kwa hiyo tumekuja na products nyingi nyingi nzuri ambazo zinaweza kusaidia. Na pia hata hizo za afya zinasaidia kutibu magonjwa mengi sana. Yale magonjwa sugu yote inatibu. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya fursa ambayo binafsi nimeipenda pamoja na biashara zingine, lakini hii ni biashara ninayofanya na ndio bidhaa ambazo leo nilikuwa nipo pale nazionyesha. Kwa kweli kwanza niwapongeze viongozi wa Umoja wa Vijana, usharika wa Salasala. Hii ni fursa ya pekee ambayo wametupa. Kwa kweli sisi hatuna cha kuwalipa kwa sababu tumekuza platform ya biashara yetu kwa ukubwa kuliko ambavyo mtu mwingine anaweza akafikiria. Unajua kwa macho ya kawaida tunaweza mtu mwingine akahisi kwamba ni jambo dogo, lakini ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika siku ya leo. Tumeweza kupata wateja wapya, tumeweza kupata experience mpya kwa sababu kuna watu wengine ambao ni expert wamekuja wametupa elimu zaidi ya kwa ajili ya kuboresha bidhaa zetu. Kwa hiyo tumejifunza vile, lakini tumepata ku practice marketing, kuonana na wateja. Unajua watu wengine hawajazoea. Kama mimi nilikuwa nafanya biashara online, sijapata nafasi ya kukutana na wateja uso kwa uso. Kwa hiyo wamenipa moyo wa kwamba kile ninachokifanya ni kizuri na niendelee kukifanya. Kwa hiyo binafsi nina furaha sana kwa siku ya leo, kwa fursa kama ya leo. Na nitoe rai kwa vijana, mnapopata fursa ya kuonyesha kile ambacho unakifanya, usisite kionyesha.